Habari za kutwa, hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari ya Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo kawaida, tunaanza kwa muktasari.
Kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye.
Rais Magufuli awaapisha majaji na kubainisha sababu za kuwatumbua wakuu wawili wa wilaya.
Mtuhumiwa wa utekaji watoto Njombe azushe tafrani mbele ya naibu waziri wa mambo ya ndani.
Na kwa sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi. Uchunguzi unafanyika kwa haraka.
Uchunguzi wa kina wafanyika kufuatia kuuawa kwa askari mwanamke Tabora.
Hujambo, karibu sana. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli amewataka majaji walioapishwa kufanya kazi kwa uadilifu na kutenda haki wanapotoa hukumu zao ili haki itendeke, huku akitumia jukwaa hilo kueleza sababu za kutengua uteuzi wa wakuu wawili wa wilaya za Mwanga na Tarime. Dr. Magufuli amesema migogoro isiyokwisha ilisababisha amuondoe mkuu wa wilaya ya Mwanga wakati alitengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Tarime kutokana na kushindwa kushughulikia tuhuma lukuki za rushwa katika eneo lake. Ukweli huo ameutoa alipowaapisha majaji Ikulu Dar es Salaam, ambapo ameahidi kufanyia kazi ombi la kuongeza majaji nchini ili wakamilishe mashauri haraka bila kukaa muda mrefu. Esther Malisa anatuarifu.
Mimi Lugano Josia Samsoni Mwandambo naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu.
Ilikuwa ni hafla ya kuapishwa kwa majaji wa mahakama ya rufani pamoja na mahakama kuu na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kula kiapo cha uadilifu hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka basi kwenda kufanya kazi na kufuata sheria na maadili ambayo wanatakiwa katika shughuli zao za kila siku.
Nayazungumza haya ndugu zangu waheshimiwa majaji, ili muelewe mna nafasi kubwa ninyi kuwa vioo. Watu wote, jamii inawatazama. Unapotazamwa na wengi, assessment pia nayo inakuwa ni ya watu wengi. Na unapopewa nafasi ya kusimamia haki, ni nafasi ngumu sana yenye challenge nyingi. Juzi nilikuwa naangalia TV kule Mufindi, Mafinga sijui Mufindi, wakina mama wanalalamika mbele ya waziri mkuu mstaafu kwamba tumekuwa tukipeleka mahakamani huyu mtuhumiwa, lakini akipelekwa polisi anaachiwa, akipelekwa mahakamani anaachiwa. Mpaka sasa hivi ameshabaka watoto 11. Wanataka huyu mtuhumiwa abake wangapi ndiye atolewe hukumu, na leo ameachiwa. Of course kwa watu kwa jaziba wakazungumza na mengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za kule, amebaka wa kwanza akaachiwa, akabaka wa pili, mpaka wamefika 11 na akawa ameachiwa kwenye mahakama. Unaweza ukakuta mahakamani yule hakimu amepelekewa ushahidi ambao ni very diluted.
Rais Magufuli akabainisha ni kwa nini alichukua uamuzi wa kutengua uteuzi wa wakuu wa wilaya wawili.
Kwa Mwanga kila mmoja amekuwa akisikia. Kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye. Lakini yeye ni mtaalamu wa wadudu, amesomea wadudu vizuri kweli Tanzania. Nikasema labda huwa nawaona watu wote ni wadudu. Kaona ngoja nimtoe aende kwenye sekta hiyo ya wadudu, labda ataenda kufanya vizuri huko.
Mapema Waziri wa Katiba na Sheria akatoa pendekezo la uwepo wa mahakama zinazohamishika ili kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Ni vizuri kabisa hizi mobile courts zikaanza haraka iwezekanavyo na tukaanza kufanya mchakato wa kuwa na small claims courts. Bahati ya mhimili wa mahakama na jaji mkuu haji bungeni, na nyinyi majaji hamji bungeni, lakini mimi nikiwa waziri wa katiba na sheria ndio nayejibu maswali yote yanayohusu mahakama na yamhusu yote yanayomhusu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na moja ya kilio kikubwa cha wananchi ni mahakama kwenda karibu nao, na njia ya haraka na rahisi ya kufanya hivyo ni kuwa na his mobile courts.
Na ushauri huo wa kuwa na mobile court ni kitu kizuri. Tutajaribu kuangalia angalia ni magari mangapi yanahitajika, ili mnaenda kule as a group, hata kama ni minibus. Najua mwanzo ni mgumu, lakini tunaweza.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameeleza ahueni itakayopatikana baada ya kupatikana kwa majaji wapya.
Ujio wa hao majaji 15 leo utatusaidia sana, utashusha mzigo ambao kila jaji wa Mahakama Kuu anakuwa nao. Asubuhi ya leo mzigo ulikuwa kila jaji angebeba mashauri 568 kwa mahesabu hadi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kuwapata hawa mzigo utashuka hadi 462. Ni mzigo ambao bado ni mzito.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na dini, ambapo makamu wa rais amesisitiza suala la kuacha rushwa pamoja na kufanya kazi kwa ushirikiano. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Matukio ya kutekwa na kuuawa watoto mkoani Njombe yameendelea kuzua taharuki na kuibua vurugu zilizosababisha baadhi ya watu kuumia wakati wa purukushani kati ya askari wa jeshi la polisi na wananchi waliokuwa wanaandamana kwenda kituo kikuu cha polisi kumshuhudia mtu anayedaiwa ni mtekaji wa watoto. Zaidi huyo hapa Emmanuel Kalemba.
Ni siku ya pili ya naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni katika mkoa wa Njombe, na kilichomleta ni kuja kuona na kupata ukweli kutoka kwa viongozi na wananchi kupitia mkutano wa hadhara kuhusu vitendo vya utekaji na mauaji ya watoto yaliyoibua taharuki kwa takriban wiki nzima.
Tunaomba mtusaidie serikali. Mungu Jehova.
Katikati ya mkutano wa naibu waziri na wananchi, ikaanza kusikika milio ya mabomu kutoka sehemu za mitaa ya mkoa wa Njombe kwa kile kilichoelezwa ni wananchi kumbaini mtu anadaiwa kuwa ni mtekaji wa watoto, hali iliyozua taharuki na jazba kwa baadhi ya wananchi ambao waliamua kuandamana kuelekea kituo kikuu cha polisi bila mafanikio baada ya kuzuiwa na askari waliotumia mabomu ya kutuliza ghasia iliyosababisha wengine kupata majeraha na kukimbizwa katika vituo vya afya.
Mtoto ametekwa kwenye gari, wamemfukuzia mpaka kule ng'ambo, wamemfukuzia ng'ambo, wamemshika sio ameweka tuone, wanaanza kupiga mabomu. Sasa watu tulio wamama tunanyanyasika, tunanyanyasika juu ya watoto kwa ajili.
Baada ya vurugu kutulia, naibu waziri akamtaka kaimu kamanda wa mkoa kuelezea kilichotokea.
Kijana mmoja ambaye ni mwizi wa bodaboda alikuwa anafukuzwa na wananchi, ili tuseme wananchi walitaka kuchukua hatua mapema.
Maelezo yaliyotolewa na kaimu kamanda wa mkoa yamekinzana na haya ya kaimu kamanda wa wilaya.
Huko Mgondela kuna mtu anashambuliwa na wananchi kwa tuhuma za kujaribu kuteka mtoto.
Kukinzana kwa taarifa za maofisa hao wa jeshi la polisi kukamtia mashaka naibu waziri, huku akiungwa mikono na sauti za wananchi waliokuwa wakipaza sauti wakitaka ufafanuzi kwa kilichotokea.
Kuna mtu ambaye sio mzazi amekutwa amebeba mtoto ambaye sio wake na mtoto analia.
Baadaye naibu waziri akazungumza na wananchi kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya taarifa zilizokinzana, lakini pia ameeleza adhima ya serikali katika kukomesha vitendo vya mauaji ya kikatili dhidi ya watoto, huku akivitaka vyombo vya ulinzi na usalama mkoani hapa kujitathmini.
Na imani si muda mrefu mauaji haya yatakoma, na imani hiyo. Na kama hayajakoma katika muda ambao sio mrefu sana, maana lazima tuhoji juu ya uwezo wa watu ambao tumewapa dhamana hiyo katika mkoa huu, kwa maana ya vyombo vya usalama. Lazima tuhoji, hatuwezi tu tukakaa tusihoji hilo au tusiangalie hilo.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Jeshi la polisi mkoani Tabora kwa kushirikiana na kikosi kazi cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kinaendelea kuchunguza kwa kina mauaji ya askari mwanamke wa jeshi hilo Esther Gwai anayetuhumiwa kuuawa na Thomas Tobias aliyemkaba shingoni nyumbani kwake akidaiwa kutaka kumbaka. Juma Kapipi ana maelezo zaidi.
Kufuatia tukio hilo la kinyama linalodaiwa kufanywa na kijana Thomas Tobias mwenye umri wa miaka 24, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Emmanuel Nley anasema wamelazimika kuungana na kikosi kazi cha JWTZ kufanya uchunguzi wa kina ili kupata undani zaidi wa tukio hilo.
Baada ya tukio hilo kutokea, askari polisi walipata taarifa kwa haraka, walifika eneo la tukio na walifanikiwa kumkamata huyu mtuhumiwa anaitwa Thomas Tobias, na kwa sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi. Uchunguzi unafanyika kwa haraka tukishirikiana na kikosi kazi cha jeshi la wananchi wa Tanzania ambayo kinashughulika na uchunguzi, ambapo kuna askari jeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakishirikiana na askari wa upelelezi wa jeshi la polisi Tabora wanafanya uchunguzi na hatimaye uchunguzi ukamilika, jalada halisi litapelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali ambapo atalipitia na kuona kwamba na kuweza kuandaa hati ya mashtaka ili huyu mtuhumiwa Thomas Tobias afikishwe mahakamani mara moja.
Marehemu Esther Gwai, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania mwenye umri wa miaka 32 aliyekuwa akihudumu katika kikosi cha jeshi namba 202, alikutwa na umauti katika tukio hilo ambalo kijana Thomas Tobias anayedaiwa kumuua kwa kumkaba shingoni kisha kumbaka, baada ya kijana huyo kudaiwa kuwa amekuwa akimtamani kimapenzi askari huyo kwa muda mrefu tu, ndipo akaamua kutekeleza hitaji la tamaa zake na kusababisha mauaji hayo akiwa nyumbani kwa askari huyo. Katika hatua nyingine, polisi mkoani Tabora wanawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kumfyeka masikio mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mbaga Dereva, mkazi wa kijiji cha Mwamnange wilayani Kaliua, kwa madai ya kumfumania akifanya tendo la ngono na mke wa mtu.
Chanzo cha tukio hili ni wivu wa mapenzi, ambapo huyu ndugu Igula Maseli anamtuhumu kumfumania huyu ndugu Mbaga dereva akiwa ndani ya chumba cha mwanamke anaitwa Margaret Jafet, miaka 24, yeye ni Msukuma naye ni mkulima wa Mwamnange, ambaye ni mke wa ndugu Igula Maseli.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano wamepandishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mapya 100 yakiwemo 25 ya utakatishaji wa fedha. Katika mashtaka hayo yaliyotajwa mbele ya hakimu mkazi Salum Ali, mashtaka ya kugushi ni 22, kutumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri yapo 43, kula njama mawili, utakatishaji wa fedha 25, kuisababishia hasara NIDA mashtaka matano, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu mawili na matumizi mabaya ya madaraka, shtaka ambalo lina mkabili Maimu na Sabina pekee. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Swai amedai kuwa upelelezi umeshakamilika na tayari wamewasilisha maelezo ya mashahidi Mahakama Kuu. Kwa upande wa utetezi, waliomba dhamana kwa washtakiwa hao, na wakili wa serikali Simon alidai kuwa wanaweza kupeleka maombi Mahakama Kuu.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 12 ambapo washtakiwa watasomewa maelezo ya mashahidi. Wakati huo huo, kesi inayomkabili kiongozi wa juu wa chama cha ACT Wazalendo, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe, imeahirishwa hadi Februari 27 mwaka huu kutokana na shahidi aliyepangwa kuanza kutoa ushahidi leo kupata dharura. Kesi ya Zitto ilipangwa kuanza kusikilizwa ushahidi kwa upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili ya uchochezi chini ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, huku upande wa serikali ukiongozwa na wakili Nasoro Katunga.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa baada ya wabunge kuujadili na kuridhia kuwa unafaa. Muswada huo umewasilishwa bungeni mapema na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, ambapo amebainisha umuhimu wa muswada huo ikiwa ni pamoja na kuongeza uwazi wa uwajibikaji kwa vyama vya siasa. Upendo Michael anatuarifu.
Kwa mujibu wa Waziri Jenista Mhagama, mswada huu wa sheria uliletwa hapa bungeni kwa mara ya kwanza kabisa Novemba 6 ya mwaka 2018 na baadaye ulisitishwa kwa kile kinachodaiwa kwamba walikuwa wanapisha utaratibu wa mchakato wa katiba mpya ambayo na yenyewe ilisitishwa hadi hii leo ambapo umewasilishwa na kujadiliwa bungeni hapa, ambapo umepata maoni mbalimbali kutoka kwa wabunge, naye pia akabainisha umuhimu wa mswada huu.
Lengo la marekebisho yanayopendekezwa ni kuondoa upungufu uliojitokeza wakati wa kuitumia sheria hii ili kuboresha utekelezaji wake na kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa yanayofanyika sasa ni ya kawaida, kwani sheria hii imekwisha kufanyiwa marekebisho mara 7 tangu kutungwa kwake mwaka 1992 kwa lengo la kukuza demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kukabiliana na changamoto na kuzingatia mahitaji ya wakati husika tulionao sasa.
Mara tu baada ya Waziri Jenista Mhagama kuwasilisha mswada huu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mohamed Mchengerwa, akatoa maoni na mapendekezo juu ya mswada huu, huku upande wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ukakosoa baadhi ya vipengele katika mswada huu.
Kamati imeridhika pasipo shaka kuwa wakati umefika sasa kwa Tanzania kuboresha sheria ya vyama vya siasa ili kuimarisha usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa kwa lengo la kuweka misingi thabiti yenye kuimarisha na kuendeleza demokrasia ya vyama vingi nchini.
Dhana kuu ya mswada huu ni kumpa msajili wa vyama vya siasa nguvu kubwa ya kuingilia uendeshaji wa vyama vya siasa na hadi kuwavua wanachama na viongozi wa vyama. Nguvu hii inapitiliza na inampa uwezo zaidi ya ule ambao katiba za vyama zinautoa kwa wanachama na viongozi wake.
Baada ya bunge kupitisha mswada huu, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao wameonyesha mitazamo yao.
Kwa mfano, mswada huu unakwenda sasa kumfanya msajili kuwa mwangalizi wa chaguzi ndani ya vyama, lakini pia kwenda kukagua hata ruzuku zinazotolewa na serikali.
Hata wakati nilipokuwa kwenye wakati huo kwenye mambo ya upelelezi, nakumbuka swala hili nilikuwa nalizungumzia sana, kwa sababu vyama vya siasa vinapewa ruzuku, lakini ukaguzi wake haufanyiki, au hata kama unafanyika matokeo yake huyaoni.
Mswada huu ambao tayari umepitishwa una jumla ya vipengele 31 ambao kwa sasa unasubiri saini ya rais ili iweze kuwa sheria kamili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Hivi sasa naungana na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria Mohamed Mchengerwa akiwa bungeni mjini Dodoma. Asante sana Mchengerwa kuungana pamoja nasi kwa wakati huu. Lakini ni kwa kiwango gani mnadhani mmekidhi ushauri wa walio wengi baada ya kupitisha huu mswada?
Labda niseme kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuwa na sheria sasa ambayo inakwenda kuweka kuonyesha kazi za msajili wa vyama vya siasa, na tuseme taifa letu limechelewa sana kwa sababu wenzetu wa kule Ghana, Kenya, Na nchi mbalimbali Afrika na duniani tayari zimeshakuwa na sheria ya namna hii. Na kamati yangu kwa siku zaidi ya 10 ilipata fursa ya kukaa na kusikiliza maoni ya wadau, kufanya uchambuzi wa kina ya miswada huu, lakini pia kuwasikiliza wadau mmoja mmoja, ambapo tuliweza kuwasikiliza watu binafsi zaidi ya 450, lakini pia tuliweza kusikiliza taasisi zaidi ya 20 na vyama mbalimbali vya siasa 19 vyote ambavyo vimesajiliwa hapa nchini. Maoni yao imekuwa ni msingi mkubwa sana kwa wajumbe wangu wa kamati ya katiba katika kuandaa uchambuzi wa kina na kuwasilisha maoni mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hivyo kwa kiwango gani mnaridhika kwamba mmewasilisha mawazo ya wengi katika huu mswada?
Labda niseme kwamba haijapata kutokea. Ukiangalia mswada ambao ulisomwa tarehe 6 mwezi Novemba 2018, sio marekebisho ambayo leo tumeyapitisha ndani ya Bunge. Tumefanya uchambuzi wa kina, lakini pia tumefanya marekebisho makubwa sana, na tunaipongeza sana serikali kwa kupokea na kukubali marekebisho yote ambayo kamati yangu ya Katiba na Sheria iliweza kufanya katika kamati yetu wakati wote wa vikao.
Lakini Mchengerwa, kulikuwepo na malalamiko hapo awali kwamba yale ambayo mlikubaliana katika kamati na kuyapokea kutoka vyama vya upinzani na hata taasisi mbalimbali mmeyaweka kando. Kuna ukweli kwa kiwango gani kwenye hili?
Labda niseme utungwaji wa sheria una hatua nyingi, na maoni ndani ya kamati sio sheria inayopitishwa ndani ya Bunge. Baada ya wajumbe kutoa maoni yao, yanawasilishwa ndani ya Bunge kwa mujibu wa kanuni. Lakini kanuni za Bunge, ukisoma kanuni ya 84 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, hailazimishi serikali kupokea maoni yote ambayo wadau au kamati imeyatoa. Kwa hiyo sisi tuseme yale mengi ambayo tunaona yalikuwa na madhara makubwa ya katiba, lakini pia hata yale ambayo tuliona yalikuwa na umuhimu kurekebishwa, serikali imeyapokea yote na kuyafanyia kazi, na tunaipongeza sana serikali kwa kukubaliana na maoni yote ya wajumbe wa kamati yaliyowasilishwa ndani ya vikao vyetu vya kamati.
Asante sana Mohamed Mchengerwa kutoka hapo bungeni Dodoma, ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria.
Chama cha madereva wa mabasi makubwa UWAMATA kimeulalamikia mfumo wa kudhibiti mwendo uliofungwa kwenye mabasi ya Sumatra, kikidai umegeuzwa biashara ya kukusanya mapato kutokana na madereva kujikuta wanalimbikiziwa faini kubwa. Madai hayo yamepanguliwa na Sumatra ikisema hakuna dereva ambaye anaweza akatozwa faini kubwa, kwani malimbikizo ya faini hizo kikomo chake ni shilingi milioni 1 kwa mtu ambaye anachelewa kulipa faini pale anapozidisha mwendo. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Ajali nyingi za barabarani ambazo nyingi zimetajwa kusababishwa na mwendokasi ndizo zimeleta matokeo ya kuletwa kwa mfumo wa kurekodi mwendokasi kwenye mabasi ambayo yule anayebainika kuzidisha hupigwa faini. Tangu kufungwa kwa mfumo huo umeibuka malalamiko kadhaa kutokana na madereva wakidai faini wanazotozwa zimekuwa zikilimbikizwa bila sababu.
Huyu dereva ina maana yeye atambui kabisa hata sheria za usalama barabarani, kwa sababu anaelekezwa atumie spidi 80. Sasa hili limekuwa ni tatizo, na pia sasa hivi dereva ameweka maisha yake rehani, kwa sababu huo mshahara wenyewe haujafikia hizo 1,600,000 au mpaka milioni 10. Kuna kesi iko Lindi ya hii VTS milioni 20, dereva anadaiwa milioni 20, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na hii sasa ni biashara, si tena kuzuia ajali.
Umeenda mpaka siku 20 au siku 30 zote ndio wanakuja kukuletea mkeka. Alafu sasa mkeka unakuletea huo unakuta labda ni 87 ndani ya Morogoro hiyo 87 87 87 87 labda ziko 6. Alafu hizo zote 87 wanakupiga 30 30 30 30. Hata zingekuwa 10, hata zingekuwa 30, wanakupiga 30 30 30 30. Hiyo sheria ndio mambo tunajiuliza ipo wapi?
Tumefika katika ofisi za SUMATRA na tunakutana na mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabarani Kahatano ili kuweza kupata ufafanuzi juu ya malalamiko ya madereva ambao wamekuwa wakilalamikia mfumo mzima wa udhibiti mwendo katika mabasi yao, yani VTS.
Tumetoa pia hata ya allowance ya kilomita nani speed ya 5 kph kwamba hata ikipiga alarm lakini inaweza kwenda mpaka speed 85 kwa saa, kutoka kwa saa pasipo kumchukulia hatua. Yote unafahamu hiyo. Kwa kama ni hatua unataka kumchukua anapozidi kilomita 85 kwa saa. Kwa hiyo kuna 80 na inapiga alarm, lakini anaweza kaenda mpaka 85 pasipo kumchukulia hatua.
Kahatano anaweka bayana juu ya mfumo unavyoendeshwa na ulipaji wa faini endapo dereva atakutwa na kosa la kuzidisha mwendo.
Tumeweka formula kwa sababu ikilia inaweza kalia mfululizo. Unakuta mtu kwa safari labda hapa Morogoro, kama amekuwa ni mtu ambaye ni mkaidi, ana matukio hata 300 400. Kwa hiyo kusema kila tukio umwandikie fine, maana yake itakuwa ilipiki. Unaona? Tulichofanya tunahesabu kwa kila baada ya dakika 3. Na tunaamini kila dakika 3 anaweza kusafiri, anaweza kama ametembea kilomita 5 mpaka kilomita 5.
SUMATRA imeshafunga vidhibiti mwendo kwenye mabasi zaidi ya 5,000 nchi nzima, wakiwa wanaendelea na shughuli hiyo ambapo mabasi 2,000 bado hayajafungwa mfumo huo, lengo likiwa ni kupunguza na kumaliza kabisa changamoto ya ajali nchini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Idadi ya mashauri ya talaka yameongezeka kwa asilimia 70 kutoka mashauri 652 mwaka 2017 hadi mashauri 763 mwaka 2018 katika mahakama ya Kadhi ya Mwanakwerekwe Zanzibar. Ongezeko la mashauri hayo limedaiwa kuchangiwa na baadhi ya wanandoa kufunga ndoa pasi na kuwa na taaluma ya ndoa. Naima Haji anatufahamisha.
Jengo la usuluhishi mahakama ya kadhi ya hapa Mwanakwerekwe limezinduliwa rasmi, na huu ni mwarobaini wa kuhakikisha inapunguza ongezeko la talaka kwa wanandoa hapa visiwani Zanzibar.
Ni dhahiri iwapo kazi hiyo itafanyika kwa uadilifu na uaminifu mkubwa kwa waliopo na watakaokabidhiwa kazi ya kufanya usuluhishi kwa wakati, ufumbuzi mkubwa wa kupunguza mashauri ya talaka utapatikana.
Itapunguza ile idadi ya watoto ambao wanakuwa mara nyingi sana ndio muhanga pindipo wazazi wanapotengana. Inapojitokeza ni kwamba kunakuwa kuna madai sasa ya huduma, malezi, mvutano wa malezi kati ya wazazi wale wawili. Kwa hiyo hii itapelekea kusaidia kupunguza basi migogoro ya aina kama hii.
Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Zanzibar Omar Othman Makungu amesema kutokana na ongezeko la mashauri hayo, makadhi huwawia vigumu katika kutoa maamuzi ya kesi hizo na badala yake hufanya usuluhishi kwa wanandoa, ambapo kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za mahakama.
Sheria kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhukumu na sio kusuluhisha migogoro inayofikishwa kwao. Lakini tukiri kwamba kazi hiyo ilikuwa inafanyika vyema kwa mlango wa nyuma, unaweza kusema, na kuleta ugumu wa utekelezaji pale ambapo baada ya suluhu kufanyika kwa njia hizo kushindwa kutekelezwa na upande mmoja.
Je, wananchi wana mtazamo gani juu ya kuzinduliwa kwa kitengo hicho cha usuluhishi?
Kitasaidia sana kupungua kwa talaka, kwa sababu Zanzibar talaka zimekisiri sana. Jambo kidogo tu talaka, jambo kidogo tu talaka. Lakini kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jamii imetakiwa kukitumia kituo hichi cha usuluhishi endapo kutatokea migogoro mbalimbali katika ndoa badala ya kupeleka madai katika mahakama ya kadhi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Talaka.
Jambo kidogo tu talaka, jambo kidogo tu talaka.
Talaka. Kidogo tu talaka.
Pale nilipokuwa nasema taaluma ya ndoa kwa maanisha mafunzo
Mafunzo ya mnafundishwa namna mtakavyokaa na mwenzako, kuvumiliana ni. Sasa ndio hiyo jambo kidogo tu talaka.
Talaka. Nurumbura yupo hapa kwa utabiri wa hali ya hewa.
Naam, habari za usiku. Katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia Saa 3 siku ambapo tunaona maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, ila ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika baadhi ya maeneo ya Bukoba pamoja na Mwanza. Hii ni maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, lakini baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi hususan katika maeneo ya Kigoma pamoja na Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku huu. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Katika maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mvua kwa usiku huu. Kama nilivyosema hapo awali, maeneo ya katikati mwa nchi yanatarajia kuwa na hali ya ukavu. Hali ya bahari ni shwari kabisa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kilomita 10 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari kwa usiku huu. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache ya visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na mkoa wa Tanga, huku katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, huku kiwango cha juu cha joto kuliko maeneo mengine kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria kwa hapo kesho tutarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hii ni maeneo ya Bukoba pamoja na Mwanza, huku maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Maeneo magharibi mwa nchi katika maeneo ya Kigoma pamoja na Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo mengi ya Sumbawanga yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Kiwango cha juu cha joto katika maeneo haya kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, huku maeneo ya Singida baadhi ya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo ya Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Maeneo mengi ya nyanda za juu kusini tunatarajia kwa hapo kesho kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 26 katika maeneo ya Iringa. Lindi na Mtwara, baadhi ya maeneo kwa hapo kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo haya ya Mtwara. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Endelea kuangalia Azam News. Usiku mwema.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Halmashauri ya wilaya ya Itigi mkoani Singida inatarajia kusitisha mikataba ya mawakala wanaokusanya ushuru wanaotuhumiwa kuiba fedha za makusanyo ya ushuru katika maeneo mbalimbali ya halmashauri hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Itigi Pius Luhende amesema kwa sasa wanaendelea na uchunguzi kuhusu wizi huo na mawakala watakaobainika kufanya hujuma watatakiwa kurejesha fedha walizochukua na kuchukuliwa hatua za kisheria. Emmanuel Amas anaeleza zaidi.
Pandashuka ya hali ya ukusanyaji wa ushuru katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya wilaya Itigi imechukua sura mpya baada ya baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya Itigi kutaka hatua kali kuchukuliwa kwa baadhi ya mawakala watakaobainika kuhujumu ukusanyaji huo wa mapato.
Tumekwenda kugundua kwenye posi kuna rosi za kukusanya ushuru, wametumia fedha bila kufuata taratibu za.
Shauri yetu ni kwamba tunaomba usimamizi uwepo mzuri, kwa maana kwamba wale wanaosimamia zile posi, wale wakusanyaji watende haki.
Kwa sasa nini kinafanyika ili kuondoa sintofahamu hiyo?
Tunakagua hao nani wakatishaji wa ushuru wetu, kila mtu tuone kama kweli anabidi anadaiwa. Huyo atakayedaiwa ndio huyo tutamtoa na atatulipa fedha zetu. Lakini wale ambao baada ya kutangaza tutaajiri wale watu wenye sifa nzuri tu, ni wakiwemo hawa wa zamani na hawa wapya.
Lakini je, baada ya mawakala wasio waaminifu kupigwa kalamu nyekundu, taratibu za kupata mawakala wengine waaminifu zipoje?
Tumeamua sasa kuajiri wakatishaji ambao tutakuwa tunaingia nao mkataba miezi mitatu mitatu. Ambao sasa wakiwa wanakosea wanashawisha kitu tunawaondoa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Itigi Ali Minja anasema atakuwa na simile na mawakala watakao hujumu ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hiyo.
Tunaahidi tutachukua hatua kwa yoyote ambaye alishiriki kuhujumu mapato kwa maana ya Kuyakusanya na kunani, lakini pia pili kuhujumu, kwa maana ya kwamba sisi tunapokea taarifa kama ambavyo mmeona hapo ndani. Sasa taarifa unayoipokea inatakiwa ilingane na mfumo wa TAMISEMI kwamba kipato kilichokusanywa kionekane kimeingia benki na kisome kwenye statement zetu kule TAMISEMI. Sasa inawezekana ukapewa taarifa hapa alafu huyu akawa hajaingiza, hajaibenki ile pesa. Kama hajaibenki na maana haiwezi kusoma.
Kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Itigi kimemalizika huku mjadala mkubwa ukiwa ni swala la kuziba mianya katika ukusanyaji wa mapato na swala zima la kuhakikisha magari yote ambayo mabovu katika halmashauri yanatengenezwa. Emmanuel Amasi, Azam News, Itigi, Singida.
Wafanyabiashara wa soko la Mashine Tatu mjini Iringa leo wameendelea na mgomo kwa zaidi ya saa 9 wa kupinga kuhamishwa kutoka soko hilo na kupelekwa soko la Ngome kwa madai mji unatakiwa kutanuka. Hata hivyo, shughuli za soko hilo ziliendelea baada ya mkuu wa wilaya ya Iringa kuahidi kuwa ndani ya wiki moja serikali itatoa majibu kama soko hilo liwe la rejareja au libaki kuwa soko la jumla. Zuhura Zuheri anatuarifu.
Hili ndilo soko la Ngome ambalo wafanyabiashara wa matunda mjini Iringa wanatakiwa kuhamia na kuendesha biashara zao hapo, licha ya wao kuona eneo hilo sio rafiki kwao kutokana na miundombinu pamoja na kuwa pembezoni mwa mji. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Mashine Tatu Jafari Mauridi anasema kuwa wafanyabiashara wote wa soko la Mashine Tatu wameungana na wauza matunda katika mgomo kushinikiza serikali waruhusu kuendelea na biashara zao kama kawaida.
Matunda hayawezi kutoka katikati ya mji yakapelekwa porini. Yatoke porini yapelekwe porini. Wenzetu wanasema tukatanue mji. Kama swala la kutanua mji, tulishaanza kutanua mji mwaka 2008. Tumetolewa soko kubwa tukapelekwa soko la Mashine Tatu. Na Mheshimiwa Rais amewaambia wazi, hawa watu ambao wanafanya biashara za barabarani ifike mahala watafutie maeneo.
Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara zao katika eneo hili la viwanja vya BAKWATA. Hapa wanatoa kilio chao kwa viongozi wa serikali juu ya kutatuliwa kero zao.
Kwa hiyo tunamwomba mkuu wa mkoa pamoja na mkurugenzi wafike eneo hili ili waweze kuangalia yanayowakera wananchi.
Kiwa rais amesema wafanyabiashara, fanyeni biashara sehemu yoyote ila msikiuke maadili ya nchi. Kinyume na sheria ya hapo, sijaelewa tatizo ni nini ambayo inayofanya sisi tutoke katika soko hili na tusifanye biashara katika soko hili.
Kilio chao kikasikika na viongozi wa chama, viongozi wa serikali pamoja na kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Iringa, ambao baada ya kusikiliza kero zao mkuu wa wilaya akatoa maamuzi ya serikali.
Walimuonyesha soko ni barabara la wamachinga walioweka wauze mitumba na wakapitiliza wakaenda moja kwa moja magari mabovu. Hata soko la magari mabovu nasema mimi shahidi, hali haki ya kuonyeshwa lile soko.
Naomba niwape siku 7 mnijie na sababu wapi tuwe na soko la jumla, wapi tuwe na soko la rejareja, ili tuje tukubaliane, tuwaeleze wananchi, tusonge mbele. Hata hilo la ndizi lililoko huko litahama tu. Wale ambao wako hapa rejareja wataenda kule kwenye ndizi rejareja na manani mengine, tutaweka senta moja ambapo magari yanaweza kuingia na kutoka bila tatizo. Kwa wiki hii magari ya matunda shusha.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 50 zitakazowasilisha ripoti ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo endelevu duniani, ambapo serikali kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali zitaandaa ripoti hiyo kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Forum CC Yusta Kibona amesema kuna programu itakayofanyika kwa mwaka mmoja ikianzia mikoa mitatu ya Arusha, Mbeya na Dodoma. Lengo ni kuangalia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyochelewesha utekelezaji wa malengo hayo, lakini pia wanavyoweza kutumika kama fursa.
Ya mambo ya climate change kwenye eneo la mikoa ya kaskazini tukachagua Arusha, lakini pia kwa maana ya uzalishaji wa chakula ndio maana tukaenda mkoa wa Mbeya, lakini pia tukaangalia kwa maana ya mikoa ya kanda ya kati ambayo ina changamoto ya kuwa na mvua labda fupi ambazo zinakuwa nyingi au ndogo sana, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo wanaliita semi arid.
Kwa hiyo ndio maana tukachagua hii mikoa mitatu ili tuweze kuripoti maendeleo endelevu, haya malengo yetu tumeyafikiaje kwenye haya maeneo matatu ambayo yana changamoto kwa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawapanga au ukafanya kazi na community wakaweza kupata maendeleo pamoja na mabadiliko ya tabia nchi.
Hospitali teule ya mkoa wa Simiyu imewatoa hofu wakina mama ambao wanategemewa kupata huduma za uzazi hospitalini hapo kutokana na hivi sasa kuimarisha huduma za mama na mtoto, ikiwemo kutoa huduma kwa watoto wenye mahitaji maalum pamoja na wale wenye uzito pungufu. Huduma hizo zimeanza kutolewa katika hospitali hiyo ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipokuwa ziarani mkoani humo wiki iliyopita na kutoa siku 3 kwa uongozi wa hospitali hiyo kuhakikisha inatenga chumba maalum kwa ajili ya watoto mahututi, watoto njiti pamoja na chumba kwa ajili ya kina mama waliojifungua. Huyu hapa Rema Evans kwa taarifa zaidi.
Azam TV imefika hospitalini hapo ili kuona ni kwa namna gani uongozi wa hospitali umetekeleza agizo hilo.
Kwa ajili ya huduma maalum kwa watoto wanaohitaji huduma maalum, mathalani kwa mtoto ambaye ameshindwa kupumua au mtoto ambaye anahitaji uangalizi maalum, tunaita NICU kitaalamu. Lakini pia huduma kwa watoto wale ambao wamezaliwa chini ya uzito wa kawaida, chini ya kilogramu 2.5, tunawaita njiti. Na hivyo kwa maelekezo hayo niseme kwamba tumeshatekeleza kwa 100%.
Kutenga chumba cha watoto wenye uhitaji maalum kama vile wale watoto wote wanaohitaji oksijeni, wanaohitaji huduma za ukaribu, wote watakuwa katika hiki chumba. Vile vile pia tumetenga chumba cha kina mama wale wanaojifungua kawaida, wana chumba chao. Wale wanaojifungua kwa operation pia wana chumba chao, na wale kina mama wanaosubiri kujifungua pia tumewatengea chumba chao.
Akina mama ambao watoto wao wamezaliwa na uzito chini ya kilo 2.5 wanaeleza namna wanavyonufaika na huduma maalum kwa watoto wao.
Yaani hapa nimeona huduma nzuri kwa sababu nilijifungua mtoto pia, kwanza alikuwa amekunywa maji mengi sana, akapata huduma nzuri na mpaka sasa hivi anaendelea na huduma nzuri. Alizaliwa na kilo 1.2, anaendelea vizuri. Leo amepimwa na kilo 1.6.
Hospitali teule ya mkoa wa Simiyu umekwisha tekeleza agizo lililotolewa na Waziri wa Afya la kuhakikisha wanatenga chumba maalum kwa ajili ya watoto waliozaliwa na uzito pungufu, lakini pia chumba kwa ajili ya wazazi ambao tayari wamekwisha jifungua. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi vitambulisho 125,000 vya wamachinga vitakavyogawanywa kwa wafanyabiashara wadogo kwenye wilaya 5 baada ya kukabidhiwa jana Ikulu. Makonda amesema zoezi la ugawaji vitambulisho kwa wamachinga litakamilika mwanzoni mwa mwezi Machi, huku akiagiza wafanyabiashara hao wadogo kuvaa vitambulisho hivyo kuanzia tarehe mosi mwezi wa 3.
Na ile sema inapofika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019, wamachinga wote wa mkoa wa Dar es Salaam lazima wawe na vitambulisho. Ukiwa huna kitambulisho cha machinga, lazima uwe na leseni ya manispaa. Ukiwa hauna leseni ya manispaa, lazima uwe ni mlipa kodi wa TRA. Lazima tarehe 1 mwezi wa 3 uanguke kwenye kundi moja wapo. Eza ni machinga, una kitambulisho cha Mheshimiwa Rais, ama una leseni ya manispaa, ama una document za TRA, kwa maana wewe ni mlipa kodi wa TRA. Kama haufollow kwenye kategori yoyote ile, kama hauko kwenye kundi lolote ile, maanake wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine.
Ni Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye.
Rais Magufuli awaapisha majaji na kubainisha sababu za kuwatumbua wakuu wawili wa wilaya.
Mtuhumiwa wa utekaji watoto Njombe azusha tafrani mbele ya naibu waziri wa mambo ya ndani.
Na kwa sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi. Uchunguzi unafanyika kwa haraka.
Uchunguzi wa kina wafanyika kufuatia kuuawa kwa askari mwanamke Tabora.
Naam, basi tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Ivona na mwenzangu hapa
Charles.
Basi tukutakia usiku mwema. Fatuma Almasi, Fatuma Chikayo atakuwepo hapa muda si mrefu, lakini usisahau saa 4 kamili ni Sultani.